Tiketi ya kwako wewe ya kukufanya ukanyage mahali pale ni utakatifu, sio dhehebu, sio dini yako. Mbinguni kule hakuna TAG, mbinguni kule hakuna UGT, mbinguni kule hakuna Pentekoste. Anasema watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio nimependezwa nao. Tiketi ya wewe ya kuingia mbinguni ni utakatifu mwanangu, ni utakatifu mwanangu, ni utakatifu mwanangu, ni utakatifu mwanangu, sio dhehebu lako mwanangu. Ukiwa kwenye dhehebu kama uko una Yesu, umepigwa mwanangu, umepigwa. Yaani ukiwa kwenye dhehebu kwamba mimi ni kwenye dhehebu nimeanzisha, mimi ndo nimeanzishaga, mimi ndo nimeanzisha, mwanzilishi, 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 sawa, kaa nalo. Sio zako, tuko ndani ya Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa sana. Hii ni vituo tu vya kukufanya wewe umuone nani? Yesu. Haleluya. Kati ya dhehebu na Yesu kinaanza nini?
Yesu.
Vinaanza Yesu, alafu ndo unaingia kwenye nini?
Dhehebu.
Kwa hii ni nembo tu. Leo watu wamejificha kwenye madhehebu, wamejificha kwenye madhehebu wakisema kwamba hawa wameokoka, hawa wana Yesu, hawa sikiliza, ukiwa ndani ya Yesu, ukimpata Yesu anakubadilisha in and out, in and out, in and out, anayashape maisha yako kuanzia ndani mpaka nje. Haleluya. Ndani anabadilisha, nje anabadilisha, muonekano wako una change. Leo unasema mtu anasema yuko ndani ya Yesu, lakini bado kasengenyaji. Sikiliza, tiketi ya kule ya kwenda mbinguni ni utakatifu, sio kuwa ndani ya dhehebu. Unaweza ukaa ndani ya dhehebu lakini uko ndani ya Yesu. Sikiliza, ndio maana kwenye kanisa linaloonekana lipo kanisa lisiloonekana. Kanisa lisiloonekana ni la wale watu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Hawaonekani kwa macho mwanangu, hawaonekani. Yuko Mungu anawaona, yuko Mungu anawajua, yuko Mungu anawatambua, yuko Mungu anawajua. Hao ndio ambao kanisa lisiloonekana. Ndio maana ili uamini kwamba tiketi sio dhehebu, ndio maana kuna vichawi vinakuwepo, vichawi vipo, vizinzi vipo. Sema niko nenda mbinguni, nenda mbinguni. Sikiliza, mbinguni wanaingia watakatifu, watu ambao wanasema nyinyi mlikombolewa si kwa vitu, si kwa fedha wala dhahabu, ila ni kwa damu ya mwana-kondoo iliyomwagika msalabani, ila ni kwa damu ya mwana-kondoo iliyomwagika Kalvari, ila ni kwa damu ya Jehova iliyomwagika Golgotha, sio kwa fedha, ila ni kwa damu. Come on. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa, sijui.
Amen. Amen. Amen.
Nakwambia, waambie watu kuwa kwenye dhehebu sio tatizo. Tatizo ni kuwa ndani ya Yesu. Usitembee na chapa, haina shida, vaa tu, vaa nembo, vaa, tangaza kwamba itangaze Yesu hapa, yupo hapa, Yesu anapatikana huko kwenye dhehebu, hiyo ni sawa, lakini usitumaini kwamba dhehebu ndio litakufanya uende mbinguni. Sikiliza, ni Yesu ambaye yuko amekushepa, Yesu ambaye amekutengeneza. Ndio maana watu wanasigana leo, ndio maana watu wanasemana leo, ndio maana watu wanasengenyana leo, ndio maana watu wana msimamo leo, ndio maana moja ikae, mbili haikai. Sikiliza, tuama ndani ya Yesu, weka makao ndani ya Yesu. Yesu The Holy Spirit ndiye anayekusaidia kuweka matuo ndani ya Yesu.
Ajenti mmoja wa kuzimu alikuwa ajenti wa kuzimu, Yesu akamwokoa. Nikutana naye pale Ukonga mwaka juzi akihubiri Injili. Nashukuru Mungu ameokoka sasa na yuko kwenye kanisa letu vizuri, kituo cha kwenda mbinguni TAG. Kanasema kwamba wakati akiwa kuzimu, agenda kubwa ya kule kuzimu, waliambiwa kwamba wapeleke usanii usanii duniani na kwenye makanisa ya watu waliookoka, ili kusudi huyo Roho Mtakatifu wao awaache,
Achochee chochee vitu vijembe vijembe, visengenyo masengenyo, vistaili vya ajabu ajabu tu, ili Roho Mtakatifu wao awaache. Kwa unapoona kanisa liko hivi, makanisa I don't know, sisemei hapa, kanisa ni watu wote walioitwa, naongelea Tanzania nzima. Unapoona vitu vingine vinakataa, jua kwamba Roho Mtakatifu nafasi yake hajapewa vizuri. Anayekustabilize ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakayebadilisha maisha yako.
Sikia, mbinguni hatuingii kwa sababu mimi ni mwinjilisti.